Kwa majina wale wanijui, mimi naitwa Ibra Simba wa Khwisero, mtetezi wa unga. Na kitu ya kwanza mimi nataka kusema, hii nchi inaongozwa na katiba, na katiba inalinda mwizi, muuaji na hata mwenda wazimu. Sababu kama hatungekuwa na katiba, unataka kuniambia ni wezi wangapi wangekuwa wameuawa katika hii nchi? Mimi nataka kusema hivi bila kuogopa. Ruto amekuwa the worst president ever to have in this country. Ruto is the worst president ever in East Africa.
Point of information. Point of information. Oh, asante sana Mr. Speaker. Order hapo. Asante sana Mr. Speaker. Oh, umejua hii Kenya Mr. Speaker, kuna venye watu wanatumislead hapa Mr. Speaker. Mtu akikuja kwa sababu Ruto alisema jana mwizi apigwe bunduki. So mtu yeyote akikuja hapa ati katiba inasema. Mr. Speaker, mbona watu wanadwell sana upande wa katiba na wakati president anakuwa sworn in, anapewa vitu mbili. Anapewa katiba na anapewa sword. Mbona msemi kazi ya sword? Kazi ya sword ni ya kutunga mwizi.
Ngoja angalia kwa kipengee gani katika katiba?
Hiyo pia sema hapo.
Mr. Speaker, hiyo sitajibu. Sababu hiyo ni kipengee gani katika katiba?
Order, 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 order.
Hatuna kipengee yoyote katika katiba ambayo inasema president,
Unataka kuinform nani? Huwezi inform informer.
kama president ako na uswadi juu mtu ameiba anafaa mchinje naye. Hapana. Ndio maana tuko na mahakama, na mahakama umeona hata imesema ya kwamba Ruto amepita mipaka kwa kuzuia watu kwenda shughuli zao, sababu barabara zimefungwa. Barabara zinafungwa nini? Ni nini Ruto anajifungia? Kwa sababu Ruto anajua Wakenya wamechoka na yeye. Ruto tangu aingie katika uongozi ni kunyonya Wakenya. Sasa hivi akisema shoot mwizi kwa mguu, ule mtoto Bridget ambaye alikuwa pale Kiambu katika nyumba yake Kiochi Katuni, hiyo risasi ikaenda ikampata. Mwenye alikuwa anapiga mguu, alikuwa anapiga mguu. So Kenya hii tukisema ya kwamba tutasifu Ruto, Ruto asitishe vijana, na hakuna kitu mbaya, vijana hawana kazi, vijana wanalala nje, vijana hawana nyumba. Na leo hii Ruto anakuambia enough is enough.
Bwana, order, order, tusikize member.
Unajua kuna wakati hata baba katika nyumba inafikanga, buda yako amejaribu, umemwambia nipeleke shule, amekataa. Unamwambia mzee, mimi naumia, tafutie kazi, amekataa. Unamfikanga hata mahali unaambia buda yako pia wewe kwenda huko. So Ruto imefika mahali Wakenya wamechoka. Na Ruto hawezi tisha vijana, sababu wanatisha ni ule mtu ashakosa hope. Mtu hana kazi, mtu hana makao. So unatisha huyo mtu unamwambia enough is enough. Wacha nikuambie, kweli kama Ruto anachunga watu wasiibiwe, ni maduka ngapi tumeona zinavunjwa na polisi inazindikisha wale wanavunja? So wale polisi wanazindikisha ni raia wamevaa uniform. Wakenya si wajinga bwana.
Point of correction. A point of correction.
We call it point of information.
A point of information. Thank you. Thank you very much. Kisungu no video. Mr. Speaker, I want to correct my friend, to inform my friend kwa kusema kwamba katiba ya Kenya ina protect Mkenya against Mkenya.
To inform.
Mkenya akitenda dhambi, akitendea mwingine dhambi, anaprotectiwa na katiba. Katiba inaruhusu Mkenya anayedhulumu mwingine kuuliwa, kuhukumiwa na kufanyiwa.
Kipenge gani? Kipenge gani?
Kipenge gani wewe?
Tuambie ni kipenge
Order,
Order, order,
gani?
order, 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 order.
order, order, order.
Ni kipenge gani?
Protect me, Mr.
Na hii Kenya uongo ndio nyingi.
Speaker. Protect me, Mr. Speaker.
Order, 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 order. Order, order, order. We. Si utasema hiyo kipengele.
We ni kipengele gani?
Hebu sema hiyo kipengele.
Kipengele gani katika katiba?
Si anasema bwana.
Tulia, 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 nataka kusema.
Thank you, thank you, Mr. Speaker. Narudia tu ku protect my point. Order. Na protect my point.
Order, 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 order.
Nimechanganyikiwa sana.
Mr. Speaker, kwa Kenya tuko na security aina mbili. Kuna ile ina deal na external attack.
Order, we, umeuliza swali na tena una echo hapo.
Tuko na security aina mbili. Kuna ile ina deal na external attack na internal attack. Internal attack ni ile ya Wakenya dhidi ya Wakenya. Hiyo ni kazi ya polisi.
Polisi hawezi kwenda kupigana na mtu Muganda akiinterfere na Mkenya. Polisi anapigana na Mkenya ili kulinda na Mkenya kwa katiba, ili Mkenya anapofanya makosa. Ndio maana ukifanya makosa unatenganishwa katika jamii yako, unapelekwa gerezani ili utoke kwa jamii
Pitia huko.
Speaker, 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 Speaker,
ulindwe.
Sawa sawa, information mmepata.
Speaker, mimi nataka Speaker, niko na swali.
Mr. Speaker.
Speaker, niko na swali.
Unaweza jiuliza swali member.
Mr. Speaker,
Unataka kuuliza member swali?
Sawa, Ibra, sio huyu huyu.
wacha niendelee Mr. Speaker, sababu muda wangu pia kuna watu wanataka waongee.
Huwezi uliza wewe.
Mr.
Ibra, chapa chapa.
Speaker, nina huzuni sana kama huyu ndio speaker wa Siaya na ajui katiba, na huyu ndio speaker wa Siaya.
But order, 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 member. Member amefafanua vizuri sana. Amefafanua. Na anybody mwenye hapa ni polisi utamuuliza. Oh, sikiza. Sikiza, ameguzia mambo ya polisi.
Polisi wako wengi, hata mimi.
Ushaivamia polisi. Polisi ako na haki ya kufanya nini ukimvamia? Ukiweka maisha yake in danger,
Anafaa
Hata ule wa mask alikuwa
anaambiwa afanye nini?
akushoot.
amenini.
Ashoot wapi kwa member haja clarify hivyo.
Alafu si hivyo member, alafu
Okay.
Hiyo ndio Ruto alisema.
Haya, Ruto alisema leo hii, Mr.
Ua.
Speaker, as we speaking right now, tuliona ule jamaa Kariuki akipigwa risasi kule town. Wakati Kariuki alipigwa risasi walikuwa wawili, walikuwa Rono na nani na Baraza. Leo hii Rono ametolewa mashtaka, Baraza ndiye anaenda jela. Tumeona Ojwang akatolewa kule na Segei kule Homa Bay, akaletwa hapa Central Police Station. Leo hii DG mwenyewe Langat ako free, lakini Aswani saa hii anajibu mashtaka. Ndio mimi nataka niseme hivi Mr. Speaker, hiyo risasi wanapiga wakati president unasema amesema president hatakuwa na polisi kotini.
Order, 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 order. Order, order, order. Ibra, hiyo kesi ishaisha, mtu anaenda jela.
Polisi DPP akiprove mashtaka inamaanisha kuna mashtaka kujibu.
Si ndio?
Yeah, but kesi bado iko kwa process.
Haya, Rono ametolewa kwa nini?
No, hiyo ndio swali ungesema, lakini haungesema.
Si ndio naeleza? Haya.
Alafu maliza, maliza.
So wamechukua muda wangu Mr. Speaker. Unajua sasa maswali.
Nimekupea time.
Haya. So Mr. Speaker, mimi nikimaliza nataka niseme hivi. Ruto anyenyekee na hakuna kitu tunaweza ambiwa dialogue. Hakuna kitu tunaweza ambiwa. Tumekuwa na partisan talk. Tukimbizwa huku kimbikimbi akikimbia huku town, kulikuwa na partisan talk. Wakina Kalonzo walikuwa wanakunywa pale Bomas chai ya 30,000 per day. So hakuna kitu tunaweza enda kusema partisan talk. Bado tuko na Kriegler report haijai kuwa implemented. Saa hii tuko na nini juzi haijai kuwa implemented. Vijana kitu wanataka ni kuempower vijana, kampuni zifufuliwe, hii mambo ya house levy itolewe, watu wapate matibabu, NHIF irudishwe, wakina Faruku waache kukula pesa ya Wakenya. Asante sana Mr. Speaker.